Movie inaanza hapa barabarani. Huyu mwamba sasa anaelekea kaburini. Leo ni siku ya mama yake kufariki. Mwamba amefika pale pale akaanza kuweka Maua akasema, "Mama, nimekuja siku ya leo. Unajua kabla kufariki nilikuwa nakupenda sana. Baada ya siku kadhaa nimeamua tu nikuje maana siku ya leo ni siku yako ya kufariki." Mwamba alianza kutoa maua kama yote akasema, "Mama, kwa kweli nakupenda sana." Upande wa pili tunamkuta kuna binti pale anapiga wimbo mingi, akaimba akasema, "Nimekukumbuka sana mimi, kama sijui kama tutakutana siku nyingine, mimi natamani nikuone." Mwamba anaendelea kupiga maneno pale akasema, "Mami, kwa kweli nakukumbuka sana, na ile picha yako tu nimeweka ndani chumbani mwangu naiangalia kila siku nikalia tu. Umefariki nilikuwa nakutamani kwenye maisha yangu, lakini" akasema, "We unapiga sauti hapo hapo ya nini sasa? Naomba kama inawezekana nyamanza. Mimi naongea na mama yangu sasa unapiga sauti. Toka hapo uende. Huoni kama hapa ni kaburini? Hapa hakuna nyimbo za mapenzi. Unafanya nini hapo?" Binti likamwangalia likasema, "We unaniona? Unaniona? Nimekaa hapa kwa muda mrefu sana." Akasema, "Hapana, toka hapo ende, mimi nakuona. Nakuona tena vizuri." Binti akasema, wewe endelea na zako. Akasema, "Hapana, usipige sauti hapo." Ilikuwa ngumu sana. Binti akasema, "Mimi nataka tuongee nawe kama unaniona. Wewe ndio uko na uwezo wa kuniona." Mwamba ikabidi tu achukue pale jiwe amupige. Lakini binti akasema, "Acha tu niukate mdomo maana naona tu niko baya hapa." Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare na kucomment. Hapa mwamba tu akanyanyua gala kisha maliza kusema yale maneno yote. Lakini akashtuka kuna demu liko hapo nyuma. Kumbe kuangalia kaona ni yule demu. Kasema yeye inaweza kuwa ni mafikirio tu, acha tu niondoke mimi nielekee niende. Mwamba anajaribu tu akakanyaga mafuta lakini akasikia kuna mtu humu ndani ya gari. Kasema vipi sasa? Ni mafikirio ama kuna mtu hapa ndani ya gari? Anahema hema lakini kama tulivyoona sasa yule ni yule binti anaweza kuwa ni jini. Hapo mwamba kuangalia mbele kwa kioo ya gari, akaona binti liko pale pale linamwangalia. Mwamba kapagawa kinoma. Kasema mimi naona ama sioni? Naota ama sioti? Si nimetoka kabulini. Mwamba kalinyanyua gari akafika tu hadi nyumbani. Mlinzi akafungua. Jamaa akaingisha gari ndani. Akafika pale pale. Mlinzi akafunga tena. Mwamba sasa katoka ndani ya gari. Akiwa anaangalia mlinzi akasema, "Vipi boss? Mbona hutaki kuongea chochote?" Kiukweli yule binti tu ni jini. Tunampata kule kule amesimama karibu na mlinzi. Mwamba anapiga hodi sasa akamkaribisha mkewe. Kasema vipi sasa? Kasema nilikuwa nimekumisi sana. Mwamba hapo hapo bila kuchelewa sasa kaanza na mapenzi sasa kasema nilikuwa nimekumisi, mapenzi ndio hayo sasa. Mwamba ameanza kuongea maneno ya mapenzi sana kasema kwa kweli nimekuwa nimekumisi sana. Akasema na mimi pia kabisa tu chumbani nimeshatengeneza. Akasema hapana, maabani kama yote. Akambembeleza pale pale akaanguka kwenye mapenzi. Mwamba kaona hawezi kuvumilia tu, akalishika bibi akalibembeleza vivyo, akalibeba tu hadi chumbani. Wanaenda kufanya nini usiniulize. Pande ya pili pale pale mcheza akimaliza sasa kazi yake, amevaa nguo. Wakati alikuwa anavaa akiwa anataka kuondoka enda kaoge mikono sasa. Binti akawa na furaha akasema kwa kweli umenifurahisha siku ya leo. Nilikuwa nimekumisi sana. Mwamba kuangalia binti likatokea. Vipi sasa? Mbona umeshituka nini? Kasema unaongea na nani? Mbona unaongoka sema mimi nakufanyia vibaya vibaya gani? Nimekupa msosi na unasema nimekufanyia vibaya. Kasema hapana, siongee na wewe. Kuna mtu nilikuwa anaongea naye kwenye simu. Mwamba kajifanya kama ni ujinga pale. Kasema vipi nilikuwa naota ama ni nini? Mbona unanifuatilia sana? Binti akasema niambie, unaongea na nani? Kasema hapana tu ni kama nilikuwa najiongelesha. Lakini kwa kweli sasa huyu mwamba akaondoka pale pale akaenda tu kuoga. Lakini akifika pale jini likamtokea likasema, mimi kuna kazi nataka nikupa. Akasema hapana, mimi nimekuacha huko kaburini umekuja hapa kufanya nini? Kasema hapana, kuna kitu nataka mimi na yeye tuzungumze. Akasema hakuna kuzungumza, mimi sitaki binti. Unajua niko na mke. Kasema najua tu kwa wewe uko na mke, lakini mimi sikutaki kimapenzi, sikutamani kimapenzi, maana mimi siwezi kuingia kimapenzi na wewe. Kuna deal nataka nikupe uende uimalize. Kama unataka pesa nitakupatia. Unanisikia hapo ama unisikii? Mwamba kasema haiwezekani, mimi nataka utoke hapo. Unaniambia nini? Kasema hapana, usikaze bwana. Punguza hasira bwana, nataka niongee. Na akasema hapana, mimi naomba kama inawezekana uondoke hapa. Hapa ni nyumbani kwangu. Nyumba nikaijenga na pesa zangu. Binti likasisitiza likamwambia kweli nataka kuongea naye. Kasema hapana, haiwezekani. Nataka mimi niongee na wewe. Kuna deal nataka tuipange. Deal gani? Mimi nadili na pesa, unaniambia kitu gani? Kasema hapana, kuna kitu ambacho nataka nikuambie. Kuna kazi nataka nikupe. Hiyo siku sikaisha. Hapo sasa kawa nafikiria sasa, mbona mama yangu kila siku anashituka ghafla? Akanichanganya akaniambia hakuna kitu. Pande ya pili walikuwa wanaongea tena akashituka. Mke akamwangalia akasema vipi sasa? Unashituka kwa nini? Akasema hapana, nilikuwa na ndoto mbaya tu ndio maana nikashituka. Akasema hapana, mimi naona ni kama tu naangalia mtu hapa chumbani. Akasema hey, vipi niambie, kipi kinakutokea?
Kasema hakuna, mke wangu, lala usinzie. Kasema hapana, mimi siwezi pata usingizi, naona tu ni kama hauko sawa, akili ni kama haiko sawa. Ndoto gani unapata ukashituka ghafla? Ikabidi sasa mke aamuke sasa ende aone kama anaweza tengeneza kachai hivi kama ka breakfast. Kaambia bwana yangu kuja, lakini bwana anamuona yule binti ametokea. Binti jini ametokea pale pale. Akawa anamwangalia akasema, lakini mbona hutaki kuja? Upande wa pili hapa sebuleni wanaongea, akasema vipi sasa? Mbona ni kama unaangalia mtu eh? Niambie kuna kitu umeona? Mwamba akamjibu mke akasema, inawezekana unataka kuniambia kuwa uone yule mtu mwenye akokakona pale. Akasema mimi simuoni. Mwamba akaangalia tu akapandisha macho. Jini likarudia likapandisha macho. Akaweka kichwa hivi. Demo likaweka kichwa hivi. Mwamba akaona tu ni ukweli. Binti jini limeshaingia hapa chumbani. Ilikuwa ngumu sana. Anafanya tendo likarudia. He, bibi kabidi amshika sema, yeye uko na shida gani wewe? Kasema wewe ina maana kwa uone huyu mtu mwenye ako hapa chumbani? Kasema mimi simuoni chumbani wapi, hapa tuko sebuleni tunakula chakula, wewe unasema hivi. Ikabidi binti atoke pale aanze kuongea na rafiki yake, mwambie kuwa sasa anaona tu ni kama mume yako sawa. Pande ya pili mume akiwa na mafikirio mengi sana akasema, mbona unifuatilia wewe? Naota ama ni nini? Nataka niongee na wewe. Binti likamwangalia akasema, naota ama ni nini? Nataka niongee na wewe. Anasema likarudia. Likamwambia mimi kuna kitu nataka nikupe. Unanipa kitu gani? Tumia akili bwana, kuna kitu nataka nikupe, kuna mchongo nataka usikilize vizuri. Ha, mara ghafla mke akarudi akasema, unaongea na nani? Mbona unaongea na nani? Unaongea na nani? Ilikuwa ngumu sana. Mwamba ikabidi aondoke tu aende akawatafuta sasa marafiki zake, aanze kuwasimulia kipi kinatokea pale nyumbani. Akasema kwa ukweli, siku ya kukumbuka mama yangu kifo chake, nimeenda tu huko nikakutana na demo pale pale. Inawezekana kuwa sasa ni jini. Jini gani sasa? Akasema we umepagawa ama ni nini? Akasema hapana. Akawasimulia story vile ilivyokuwa. Sasa washikaji wakacheka wakasema, we bro, hey, umechanganyikiwa ama ni nini? Tupe masoda tukunywe na mabia tukunywe, we naona tu ni kama akili yako ni kama imetekwa. Umeshaingia kwenye ushirikina. Upande wa pili kuna mshikaji akasema hapana, mi naona kama naogopa sasa, atupeleke hapo tu alipokuwa. Akasema okay, kesho mkuje tuende. Sikafika kesho, wamekuja hapa makaburini, akasema mnamuona? Alikuwa hapa hapa tu, jina lake ndio hilo. Akasema sinaona tu ni binti alifariki miaka 2. Akasema hapana, sio miaka 2 sasa, amemaliza mwaka mmoja amefariki. Akasema hapana, huyu sasa. Akasema hapana, yule yule. Mara ghafla binti likatokea likasema, ehe, mnataka nini hapa? Akasema Mwamba akasema umeniona sasa? Umemuona? Tumemuona nani sasa? Si ndio huyu sasa binti nilikuwa nawaambia binti jini, si ndio huyu? Wakaogopa sana, akasema hapana, acha tuondoke bwana, unaona nani? Wakaondoka pale pale haraka haraka. Hawataki kifo bwana kiwakuta hapa kaburini. Mwamba akasema kila siku unanitokea. Mimi ndio nakuona. Kwa nini sasa unasema kuwa mimi ndio nakuona kila siku? Wale hawakuoni. Si ujitokeze basi wakuone. Mimi nasema sasa, akasema mimi nasema uongo. Ikabidi Mwamba aondoke pale. Wamekuja hapa akamsubiri kwenye gari, akasema Mwamba mbona hafiki? Ni kama tu ameshaingia akajichanganya akaingia kwenye mambo ya kishirikina bwana. Anaona jini sisi hatuone, sisi tulikuwa pale. Jini gani? Mwamba kaingia kwenye gari akasema, wewe ulikuwa unaona jini wapi? Sisi hatukuona jini. Hamkusikia chochote? Akasema hapana, hatujasikia chochote bwana, ni kama unatudanganya. Mwamba akasema okay, ni kama tu ako hapa nyuma. Jini sasa akaingia akasema hamumuoni sasa? Ona hapo amekaa karibu na wewe. Akasema karibu na nani? Maana ghafla akatoka ndani ya gari akaenda haraka haraka akasema hapana hapana, wacha tuondoke na miguu basi tuende kwenye gari lako maana liko na mizimu. Mwamba kaondoka ndani ya gari akasema, akaanza kuambia marafiki zangu, mnaogopa nini? Akasema unaona sisi sasa tuende kwenye gari umepata kwa mambo ya kishirikina. Akasema hapana, mkuje turudi ndani ya gari sasa alafu ndio tuongee basi. Akasema hapana, mimi nakaa kwa nafasi ya mbele, wewe kaa nyuma. Ikabidi wafike pale pale akawa wanaongea tu, akasema ndio huyu, ndio huyu. Akasema uko wapi, uko wapi? Mwamba akashindwa tena kunyanyua kiuno pale pale. Akaogopa sana hata kajikojolea. Za chini za juu zote zinagonga sasa pamoja. Akasema mkae mkae mkae, nataka niongee na nyie. Upande wa pili sasa mke akaenda kumwambia rafiki yake, mimi nyumbani ni kugumu sana. Sijui kama mume wangu ameshaingia kwa mambo ya kishirikina. Mara ghafla jini inamtokea, mara ghafla likatokea pale. Pande ya pili sasa kawa anasema, bibi wangu mimi nakupenda sana na unajua tu nilikuwa nakupenda kutoka zamani. Mwamba kuangalia kaona ile jini tena limetokea, binti jini likatokea pale. Kasema mimi nataka uniambie ukweli. Umeshaingia kwenye chama cha ushirikina? Kasema hapana, unajua mimi nimeokoka siwezi kufanya hayo mambo. Mwamba anaangalia jini, siku hizi ni kama amelizoea tu. Mara ghafla akasema sasa mbona unamwangalia unaongea na nani? Kasema ni yule jini amekuja tu nakwambia jini nimekuja. Kasema hakuna jini hapa. Naomba tu kama inawezekana utoke hapa nyumbani kwangu, maana unataka kuniharibia ndoa. Toka hapa nyumbani kwangu. Kwanza unataka nini? Likai namcheka pale. Tukakuja hapa ukakutana na huyu mtoto sasa akiwa anaandika chini.
Ana michezo kama ya watoto. Vipi sasa? Vipi kuhusu mtoto? Kumbe lile jini lilikuwa linamwangalia mtoto pole pole hivi. Mtoto alichofanya, jini likacheka likasema, kumbe mwanangu, hujui kuwa mimi niko hapa. Mama amekuja pale pale akaona tu mtoto anajiongelesha, akamshika mkono akasema, hebu toka hapa tuende. Jini lipo hapo. Huyu mama hana uwezo wa kuona lile jini. Lakini kumbuka kwamba kwa jini naona yale yote anafanyika pale. Majini anaweza tuona sisi binadamu, lakini sisi binadamu hatuwezi kuona jini. Likitaka linakutokea ukaliona wewe. Ukiwa nako kwa uwezo sasa, shauri yako. Upande wa pili tunamkuta mwamba akasema, mimi ile siku sikushiba bwana, sikuchukia hata kidogo. Nataka nirudi pale. Lakini umesema kuna jini, sisi hatukuona jini. Mara ghafla jini likafika likaanza kuongea na yule mwamba. Mwamba akasema, unataka nini hapa? Hiyo si ikaisha. Mwamba ikiwa anarudi pale pale akakutana na mama mmoja akasema, wewe umevaa nguo za white na black, nataka niongee nawe. Akasema, mimi? Niongeleshe nisikie. Kama unataka kukaa kwa amani hapa duniani, ukakaa na ndoa yako ikiwa sawa, sikia maneno yule binti jini anakuambia. Akasema, mimi nisikie jini? Haiwezekani, mbona mimi ndiye akanitokea? Akasema, okay, wenda wewe ndio ukawa na uwezo wa kumuona, lakini hawa wengine hawamuoni. Ehe, marafiki zikaogopa sana zikasema, unajua ni ukweli. Kumbe kuna binti linatokea. Akasema, kuna binti linatokea, lakini kuna kazi anataka akupe, anataka kukutanisha na mtu fulani. Hapo wachizi wakapagaza sana wakasema, kumbe naongea sasa, kumbe umejiunganisha vipi sasa? Hapo ikaisha. Tukamkuta hapa anaingia sasa nyumbani kwake. Ameangalia tu mara ghafla, kabla kuona mkewe, anaona binti jini hapa. Kasema, mimi kila siku unanifuatilia, kila siku unanifuatilia, unataka nini? Unatuma mama kuja kuniambia ovyo na ovyo maneno mabaya pale pale nikiwa na marafiki zangu. Mimi nataka uniambie kipi unatafuta hapa kwa hii nyumba. Ehe, mkewe akakuja akasema, unaongea na nani? Unaongea na? Akasema hapana, siongea na mtu yoyote. Sikuwa nakuongelesha. Akasema ulikuwa unaniongelesha ukaniambia nakufuata, nakufuata kwa nini sasa? Niambie sasa shida gani? Mimi nimekukosea nini? Akasema hapana, kuna mtu nilikuwa naongea hapa sasa ameyeyuka. Akasema hapana, nimegundua kwamba kuwa ni mimi. Unampenda sasa unaongea na nani? Ama umetoka kufanya madhambi hapa sasa kwa kuja ukapagawa. Binti akagonga pale akalia sana akasema kama inavyowezekana mimi nataka tu niondoke kwa hii nyumba, maana nikiendelea kukaa hivi ni kama tu nitateseka sana kwa hii nyumba. Ikabidi binti sasa achukue kilicho chake pale nyumbani, mabege zake sasa aondoke. Mwamba si akarudi, akamkuta binti jini sasa amekaa pale sebuleni. Akasema kuna kitu nataka nikuambia. Akampiga akasema yeye nakupiga upigiki sasa. Toka hapa uondoke. Unaona tu umeniharibia ndoa. Kwa nini? Mwamba siku hizi ameanza kujipikia mwenyewe. Alikuwa sasa anaamka ikiwa anamtengenezea kila kitu tu akajikuta kimeshaiva, lakini ameanza kukifanya mwenyewe. Mara ghafla pale pale akiwa anakoroga mayai kizunguzungu, binti likatoka likasema, kwa kweli nataka nikuambie. Mwamba ni kama ameshazoea tu kukaa na jini, akasema niambie sasa. Kwa kweli nataka tu ukanyage mafuta ya gari sasa ndio tuondoke. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale pale, alafu baada ya hayo yote sasa najua tu utakuwa umepata amani. Kukakuja ukakutana na mama pale pale anauza matunda sijui hivi na hivi. Kuna mwamba alikuwa ananunua. Kumbe sasa mwamba amekanyaga mafuta kafika. Unaona yule mama? Yule mama ni mtu mzuri sana. Ako na mtoto wangu. Akasema na mtoto wako? Ilikuwaje sasa mbona kuna mtoto? Akasema hapana, nyamanza nikuambie. Kuna wakati nilikuwa nimetoa mtoto shuleni. Nikiwa namuongelesha vizuri, mara ghafla tukapata ajali. Hapo mimi ndio nikafariki. Lakini mtoto hakufariki. Baba yake anamtafuta sana, hajampata. Mwamba akasema sasa unataka nikusaidie nini? Akaanza kuona kizunguzungu. Akasema niambie nikusaidie nini? Unaona yule mama pale? Ako na mtoto wangu. Kama inawezekana, nataka tutoke hapa tuende kwa bwana wangu, mwambie kuwa mtoto yake hajafariki, bado ako hapa duniani, alafu aende akamchukue. Mwamba akakubali pale. Akaingia tu pale akamwambia mimi nimesha ingia ongea sasa na mke wako. Akasema uko na akili timamu sana. Wewe niambie, uko na akili timamu? Mke wangu alishafariki. Miezi imepita mingi sana. Akamtimua pale pale. Mwamba sasa akarudi akasema vipi? Imekuwaje? Akasema hapana. Namwambia akazingua. Akaniambia kuwa sasa mke amefariki kitambo sana. Akasema okay, hapa umeshindwa. Inabidi uende upambane tu. Akukubali sasa, twende tukamchukua yule mtoto. Mshikaji akarudi pale akawa anaongea na marafiki zake akasema mimi sasa unajua ile binti likanitokea likaniambia tu niende kwa bwana yake sasa niseme kwa mtoto hajafariki. Likanipa maelekezo yote, lakini wakasema hapana. Bwana ukulipiga kofi bwana ulitimie pale pale. Mimi ningekuwa ni mimi. Na tunakumbuka kwamba kwa anaogopa sana. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikiisha bonyeza alama ya kengele. Mara ghafla binti likatokea. Binti si ndio hili? He, wakaogopa sana.
Binti akakuja akasema, mwamba, nataka turudi pale pale, maana nataka nikamchukue mtoto. Kasema hapana, mbona unanisumbua? Siwezi kurudia sasa, mume wako mbona ni mkali sana, niambia kuwa mimi sina akili timamu, ananiambia vibaya. Binti likasema hapana, lazima turudi pale. Wachizi wanaona tu mwamba anaongea na jini, wakaogopa sana, akasema mimi naomba kama inawezekana tutoke hapa, wewe tutoke hapa haraka, tutoke, masoda zako baki nazo, mimi nataka tu niondoke. Wanaogopa sana, wanashindwa kujinyanyua pale, lakini mwamba akakubali pale kurudi. Akaingia kwenye gari akakubali, akakuja hapa sasa kwa hii nyumba. Kasema tu hii ndio mara ya mwisho kukuja hapa, lakini binti alishamwambia kuwa atamsaidia tu ndio mumewe aelewe kuwa mtoto wake ako pale. Kasema lakini wewe ni mzima kwanza eh? Ama wewe ni chizi? Niambie sasa. Kasema hapana, nataka ni unikaribishe hapa nyumbani ndio tuongee. Kuna kitu nataka nikuongeleshe. Mwamba ikabidi amkaribishe, maana mtu akikuja mara mingi sana unamkaribisha tu, kasikia maneno nataka kusema pale. Mwamba kasema pale pale pale, lakini akasema kama umesema kuwa mtoto wangu ako hapa duniani, niko na pesa, niko na kila kitu, niko na gari na wewe uko na gari. Kama inawezekana nataka tu niende tu kanionyeshe. Kukakuja kukutana na yule mama sasa na mtoto. Mwamba kwa ona ni ukweli. Kasema ndio yule mtoto wako. Hey, baba sasa akapata mwanae akaona niwe sasa. Kasema kumbe wewe ni mtoto wangu, unajua mama yake aliyefariki na mama yake aliyefariki ako pale pale. Akasema huyu ni mwanangu, nataka nichukue huyu ni mwanangu. Anajua kwa mimi ni baba yake. Mama akasema hapana, mimi ndio nikamlea sasa. Akasema hapana. Baba akamkumbatia kwa bashasha kubwa sana, akasema mtoto wangu nilikuwa nadhani umefariki, kumbe bado uko hai. Akasema mimi nataka tu kama inawezekana nikupeleke nyumbani. Lakini binti akasema hapana, nataka nikuongeleshe. Mwambie bwana wangu aache tu hizo kelele kelele, atulie tu, kuna kitu nataka nikwambie, nifuate sasa nikupe maelekezo. Ikabidi wafuate wawape maelekezo. Mama akawa anaangalia akasema kumbe yule ni baba huyu mtoto ama ni uongo? Akafika pale akasema mwambie kuwa nataka achukue yule bibi aende akamuoe, maana mimi nimeshafariki siwezi kurudi. Akasema haiwezekani. Amesemaje? Amesema uende uchukue yule bibi ukamuoe, maana yeye hawezi kurudi. Akasema haiwezekani, mimi nitaoa mwenye nitachagua. Akaanza sasa najuaje kama we sasa amekuambia hivyo ama unanidanganya? Akasema hapana, amesema nikwambie kuna wakati alikuwa na siku ya birthday, ukatengeneza kitanda tu ukajaza maua pale pale. Akasema kwa kweli amekuambia hivyo? Akasema ndio akaniambia hivyo. Mwamba akakubali akasema kwa kweli nilikuwa nimetengeneza maua pale kitandani. Hiyo ilikuwa siku ya birthday yake. Hapo sasa ndiyo aliondoka kwenda kuchukua mtoto shule, alafu akapata ajali. Mwamba akakubali pale, akamwambia mama, naomba kama inawezekana ukuje nikupeleke nyumbani kwangu nikakuoe, maana mimi sina mke, mke wangu aliyefariki. Ndiye akanipa maelekezo akaniambia kwa wewe ni mama mwema sana. Hapo mama akakubali pale, akaingia pale nyumbani. Akasema hii nyumba ni yako, akasema hii nyumba ni yangu, usijali. Kwa wema yote uliofanya kwa ajili ya huyu mtoto, sasa nikampata akiwa mzima. Kwa maisha yote uliyepitia sasa mabaya sana, lakini ukamlisha huyu mtoto. Leo nimeamua tu nikuoe tu ukabadilike kuwa mke wangu. Niko na kila kitu hapa nyumbani. Mke akashukuru sana. Upande wa pili tukarudi kwa ile ndoa tu imeshaharibika sasa. Akaenda akamrudisha mke akamwambia kuwa kuna vitu vilikuwa vinatokea lakini ni kama tu mambo imeisha. Mke akamwangalia akasema haitarudia tena kuongea na yule mtu. Akasema hapana, kuna mission ilikuwa ananipa. Akasimulia story sasa ilivyokuwa hapo. Mke akamkumbatia akasema nakuja, alafu tuishi kwa amani. Movie inakufundisha nini? Yule mama alikuwa anamlea mtoto tu akatenda mema, lakini siku hizi ameshapata maisha mazuri. Bye bye. Kumbuka kufinya neno subscribe. Tuonane kesho.